Kwa majina naitwa ndugu Haruni Yunus Haruni, ni afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Ikungi. Tulikuwa na mafunzo ya siku mbili yanayohusu vitendo vya ukatili. Ni njia zipi ambazo tunaweza kutumia kwenye jamii kwa lengo la kupunguza vitendo vya ukatili. Siku ya kwanza tumeweza kuzungumzia masuala mazima ya rufaa kwa wahanga wa vitendo vya ukatili, na tukaweza kuona kwamba tumeweza kuunda kamati za MTAKUWA kwenye ngazi ya vijiji na ngazi ya kata ambazo zitatumika kutoa taarifa kwa vitongoji wa vijiji, wenyeviti wa vijiji, watendaji wa vijiji na mwisho wa siku kwa watendaji wa kata kwa lengo la kuharakisha upatikanaji wa huduma kwa wahanga wa vitendo vya ukatili. Lakini tukaona baada ya kupata taarifa, jambo linalofuata ni upatikanaji wa huduma. Na kwenye upatikanaji wa huduma tumeona kwamba tuna vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kwa wilaya ya Ikungi tuna vituo 46. Tuna hospitali mbili, tuna vituo vya afya vitatu na zahanati 41. Kwa hiyo hawa wahanga wote tumewashauri kwamba ni vyema waweze kuunganishwa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kwa maana ya kupata huduma za afya. Lakini bado tuna wenzetu wa dawati jeshi la polisi, kwa maana kwamba kesi zote za ukatili wa kijinsia zinatakiwa zifuate taratibu, kwa maana ya kupata fomu namba 3 PF3 ili tuweze kujua madhara, lakini na mwisho wa siku sheria ziweze kuchukuliwa. Lakini tukaona kuna eneo la ustawi wa jamii ambao tunahusika moja kwa moja na wahanga wa vitendo vya ukatili, kwa maana kwamba kutoa msaada wa kisaikolojia, lakini na kuweza kusimamia hizi kesi. Kwa mfano kuna kesi nyingine ambazo zinawahusu watoto, lazima sisi maafisa ustawi wa jamii tuweze kuzisimamia na tuweze kuwajengea uwezo hawa watoto wa kuweza kutoa ushahidi mahakamani, na mwisho wa siku hawa wahanga wa vitendo vya ukatili waweze kuishi kwa salama na amani, lakini na wale ambao wametenda makosa ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini tukaona eneo lingine ambalo la huduma ni mahakamani, kwa maana kwamba tunafanya kazi maafisa ustawi wa jamii kwa kushirikiana polisi na mahakama kwa ajili ya kufuatilia na kusimamia kesi zote za uhanga wa ukatili. Leo siku ya pili tumeweza kuzungumzia maeneo 8 ya mpango huu wa kupunguza vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto. Tumeona hayo maeneo. Moja ya maeneo ni kuweza kuimarisha uchumi wa kaya, kuboresha mazingira shuleni, mambo ya ufuatiliaji na maeneo kadha wa kadha. Haya maeneo yote yapo kwa lengo la kuboresha huduma. Lakini kikubwa tumeweza kujifunza kwamba utayari wa jamii kutoa matukio haya, kutoa hizi taarifa, utaweza kusaidia kupunguza vitendo vya ukatili. Endapo elimu, jamii itaelimika, baada ya kupata elimu wataweza kutusaidia. Mfano mzuri, tuna hili shirika la CMCCT, wao wanafanya kazi kwenye wilaya yetu ya Ikungi. Wamechukua eneo kubwa sana na wametoa elimu, lakini wametoa elimu ya ujasiriamali kwa kina mama, watoto na wakina baba kwa ajili ya kujiongezea kipato. Lakini wametoa mafunzo mbalimbali kwa lengo zima la kuzisaidia hizi jamii au familia ili waweze kujitegemea na mwisho wa siku tuweze kupunguza vitendo vya ukatili. Lakini tumeona jamii imekuwa na mwamko mkubwa kutoa taarifa ya vitendo vyote vya ukatili. Kwa hiyo wanajamii wamepata elimu ya kutosha na tunashirikiana bega kwa bega, dawati, sisi ustawi wa jamii, lakini na wenzetu wa vituo vya kutolea huduma za afya, kwamba endapo itatokea tukio lolote la ukatili, sisi maafisa ustawi wa jamii tunajulishwa, lakini na mwisho wa siku tunaweza kusimamia haya mashauri, na mwisho wa siku lengo letu la dira yetu ya mkakati wa kitaifa wa kutokomeza ukatili ifikapo mwaka 2022 tuweze kufikia malengo yanayotarajiwa na serikali.
Mimi ni afisa dawati wilaya ya Ikungi upande wa polisi, na kazi zetu kubwa ni kwa ajili ya kutokomeza au kusimamia kesi za ukatili zinazotokea katika jamii yetu. Na kumekuwa na mashirika au NGOs ambazo zinawezesha watu au makundi kwa ajili ya kufanya vikao au mpango kazi kwa ajili ya kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto. Na pia sio kwa wanawake na watoto tu, bali Hata kwa wanaume. Hivyo tumeanza mafunzo haya toka jana, na kikubwa zaidi tulikuwa tunaangalia tunafanyaje ili kuweza kumaliza hizi mila potofu ambazo zinaleta ukatili, kwa mfano ukeketaji katika jamii zetu, na tumejiwekea mpango kazi kuanzia vijiji mpaka wilaya, na taarifa ya ukatili inavyotolewa ni kwa jinsi gani zinavyoenda haraka ili ziweze kusaidia yule muhanga asiweze kuonekana kama mkiwa, asiweze kuonekana kama hana msaada yoyote. Hivyo tumeazimia kwamba kupitia timu hizi au mpango huu tuliouandaa uweze kutoa majibu yake kwa kuweza kumaliza ukatili wa kijinsia wanawake na watoto katika familia zetu.
Kwa majina naitwa Evelyn Sengelimo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Save the Mother and Children of Central Tanzania. Shirika la Save the Mother and Children of Central Tanzania limepata ufadhili kutoka shirika la The Foundation for Civil Society kutekeleza mradi wa utetezi dhidi ya mila potofu kama ukeketaji wa wanawake na udhalilishaji wa kijinsia. Mradi huu unatekelezwa katika kata 6 na vijiji 18 vilivyoko katika wilaya ya Ikungi. Tunatekeleza mradi huu kwa kupitia vilabu vya shule za msingi na sekondari zipatazo shule 26, shule za msingi 20 na sekondari 6. Shughuli ya leo tunaitekeleza katika mradi huu ni kuandaa kikao cha mkakati cha kujifunza kamati za MTAKUWA ngazi ya wilaya, kata na vijiji juu ya kuimarisha mipango kazi ya utoaji wa taarifa za ukatili wa kijinsia pamoja na ukataji wa rufaa katika kata 3 na vijiji 9 katika muda wa siku 2. Malengo ya mradi huu ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba tunapunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia vinavyotokea katika vijiji hivi ifikapo Machi 2022. Pia tunategemea katika mradi huu ifikapo Machi 2022 jamii itakuwa imepata uelewa wa kutosha juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia na zile sheria zilizoandaliwa ngazi ya vijiji na kata za ulinzi wa mama na mtoto zimeanza kutumika. Shirika linatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kuona mchango wa mashirika haya yasiyo ya kiserikali yanavyohudumia jamii katika sekta mbalimbali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaendelea kumwombea aendelee kuona mchango wa mashirika tunayotoa katika jamii hasa maeneo ya pembezoni. Na tunaiomba serikali iendelee kuunga mkono juhudi tunazozifanya za kutoa elimu za kupinga ukatili wa kijinsia hasa kwa makundi ya wanawake na watoto, kwani hawa ni wahanga wakubwa katika vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Mimi kwa jina ninaitwa Elibaraka Majilanga, ambao nilikuwa kwenye mafunzo haya ya ukatili wa kijinsia ambayo yalianza tangu jana na hadi leo. Ni jambo la kushukuru wadau wetu ambao ni FCS, ambao ndio wadau wakuu wa mafunzo haya, pamoja na shirika hili la SST ambao tuko nao. Kweli tuliojifunza ni mambo ambayo ni ya msingi na ni ya kimaadili, kwa sababu tatizo hili la ukatili wa kijinsia limekuwa ni tatizo kubwa ambalo limeleta madhara kiuchumi, yani kifamilia. Ni mambo mengi ambayo yamejitokeza, ambao baada ya shirika hili kufika pamoja na wadau wetu kuleta elimu hii, mabadiliko yapo.
Kwa majina ninaitwa Brighton Kulwa. Mimi ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Mapambano. Leo tulikuwa na semina ambayo ilikuwa inahusu haki ya mama na mtoto.
Tumejifunza mambo mengi, mfano ukeketaji, mimba za utotoni, haki ya mama na mtoto na ulawiti. Nimejifunza mambo mengi ambayo nitaenda kuwafundisha na wenzangu walioko huko shuleni. Nitaweza kufunza jamii nzima inayonizunguka.